Wakati tunaomba kutakuwa na vurugu nyingi ambazo watu wanashindwa kuelewa, lakini kama ningekuwa kwenye nafasi ya kusikilizwa na kila mtu, niongee hivi kwamba Tundu Lissu na Mbowe nani ni mkubwa? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ananiambia kuhusu upinzani kwamba mdogo atamtawala mkubwa. Sasa mkubwa ni nani? Ni Tundu Lissu au ni Mbowe? Lakini hawajui. Wasipompa nafasi anayetakiwa kupewa nafasi, chama hiki kitakuwa kichekesho, nisiseme maneno makali sana, niseme kitakuwa dhaifu kwenye harakati zao za kutafuta nafasi. Wanatakiwa wajue mdogo, yani picha niliyoiletewa kati ya Tundu Lissu na Mbowe nililetewa kama Yakobo na nani na Esau, kwamba mdogo okay atakuwa mkuu na mkubwa atamtumikia mdogo. Si nimekupa fumbo? Sijakwambia nani mdogo nani mkubwa, but wa upinzani wanatakiwa wafumbue fumbo hilo ili waweze kuwa sahihi. Na sehemu hizi za Musoma, sema amen. Tuombe sana wabunge wenu huko, huo mkoa wa Mara, tuombe sana, kwa sababu upinzani utakuwa na nguvu sana huko. Tuombe sana. Lakini sio tu upinzani, kuna watu wako chama hiki kimoja bado wanataka kuharibiana, kuuana. Yaani kuna kiwango cha juu cha kulogana kisicho cha kawaida, kikubwa sana, kwa sababu hawa wote ni ndugu zetu. Ndio maana nakwambia andika ili upate mambo ya kuyaombea pia, kwa sababu leo ni siku ya kinabii. Unapoona tunamnyenyekea Bwana ili ni Mungu aseme na sisi. Siku hii ni siku ya kinabii. That's why ni siku maalum, ni ibada maalum. But nataka niweke uzito kwamba kutakuwa na ishara kubwa za matukio ya mafuriko na moto na matetemeko. Hivi vitu vitatu. Lakini pia sio tu Mbeya, kutakuwa na mlipuko wa magonjwa kama mikoa mitatu, na magonjwa haya watakuwa wanaugua watu wengi. Sawa? Na watu waache ulafi, kwa sababu mengine yatakuwa yanatokana na chakula. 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 So watu waache ulafi. Mengine yanatokana na chakula. Watu waache ulafi. Shabina koru mokoro botainaria. Lakini hukumu inakuja juu ya wachungaji waliopata maarufu wanataka watumie kwenye siasa. Juu ya wachungaji wanaopata maarufu wanataka watumie kwenye siasa. Please, kama wewe ni mchungaji huko Dar es Salaam, huko Dodoma, huko Arusha, unasikia kwenda kugombea, usifanye hivyo mpaka Mungu amekuhakikishia, kama Gideon alivyosema, mpaka nikujaribu kama ni kweli umenituma nikaikomboe Israeli. Kwa sababu wengine wataharibu utumishi wao kwa sababu ya tamaa ya kwamba ni maarufu, naweza nikaingia kwenye siasa. Wako watu wawili wanataka kufanya kitu ambacho kiko nje ya mpango wa Mungu. So unaona ilivyo mkosti nani? Professor J alipoingia kwenye siasa. Imemkosti. Imemkosti. Imemkosti afya, imemkosti umaarufu. Wengine wanatakiwa waendelee wanako kuwepo. Kama ni kwenye injili, endelee kwenye injili. Ni kwenye music, endelee kwenye music. Ukitaka uone kwamba madhabahu ni kama haina utoshelevu sana. Praise, waombeni watumishi wa Mungu wasichepuke, wasichepuke. Tamaa ya madaraka, ufisadi wa nafasi. Sawa.